Tafuta kujua kusudi ambalo Mungu amekuweka hapa duniani, mwanangu. Tafuta kujua hilo kusudi. Tafuta kujua hilo kusudi ambalo Mungu amekuitia hapa duniani. Usibaki kuwa mzululaji. Mwanzo wa kutambua lengo lako, tafuta wakati wa utulivu ili kuweza kuelewa ni nini ambacho unapenda na kinachokuamsha kila wakati unatamani kukifanya. Utagundua hicho ndio kitu ambacho Mungu amekuitia. Usijaribu kufuata maisha ya watu wengine. Usige. Muda mwingine tunapojitahidi kuwa kama wengine, tunapoteza hali yetu ya kipekee, tunapoteza kusudi letu, kwa sababu kila mmoja wetu ameumbwa kwa njia ya kipekee, na hivyo inapaswa kuwa nguvu yetu kusimamia lengo ambalo Mungu ametuitia. Chunguza mkono wako, haufanani na wa mwenzio. Angalia vizuri hizo alama. Angalia, hazifanani na mwenzio hata siku moja. Yaani hata kama mmezaliwa baba mmoja, mama mmoja, hata kama ni Kulwa na Doto, hamfanani. Sijui mnanielewa? Hamfanani hata siku moja. Kwa hiyo tafuta kujua kusudi lako. Wanangu, katika ulimwengu huu wa kisasa, vijana wanapata fursa ya kutumia teknolojia kwa manufaa. Teknolojia inaweza kutufanya tufike mbali, lakini pia inaweza kutufanya pia tupoteze muda wetu kama hatutaweza kuitumia kwa hekima. Teknolojia. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Hekima ya kutumia teknolojia ni muhimu. Tumia mitandao ya kijamii kwa manufaa yako, kama vile kujifunza, kujitolea, kushiriki mawazo yako. Vijana, mnayo nafasi ya kutumia mitandao ya kijamii kupata pesa. Leo kuna watu wana akaunti za YouTube, wana akaunti za TikTok, wana akaunti za Facebook, wanatengeneza pesa. Usikubali kuwa mtumwa wa teknolojia. Badala yake itumie kama zana ya kukuza ubunifu na kujenga maisha bora. Katika ulimwengu huu wa mabadiliko, vijana wanahitaji kuwa na uthubutu wa kuchukua hatua, kufanya maamuzi. Usiogope kufanya makosa pale unapofanya maamuzi. Kila makosa ni nafasi ya kujifunza na kukua katika maisha yako. Nimejifunza kufanya makosa mengi kwenye maisha, sio kwa kudhamiria. Haleluya. Mimi kama ni kulima, nimelima na sijaacha kulima. Mwaka 2012 nililima heka 22 za ufuta. Nilitumia milioni 6. Nilipokuja kuuza nikapata 400,000. Mwaka uliofuata mchungaji wangu, rafiki yangu, oh, sio rafiki yangu, mchungaji aliyenifundisha huduma, akaniambia kuna uwekezaji wa mitiki. Mitiki, sijui kama kuna watu wanaifahamu.